Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Ol Kalou wamepiga kura, sasa ni wakati wa kuhesabu kura, kwa sababu kipindi ambapo ninaunda kanda hii ni saa 11 na 50 jioni. Zoezi la kuhesabu kura limeanza. Ninataka nianze kufuatilia hilo zoezi la kuhesabu kura, alafu nije hapa niwape updates moja kwa moja. Lakini kipindi ambapo tunasubiri zoezi hilo la kuhesabu kura liishe ili tujue mshindi ni nani, kuna wahuni ambao walitumwa na wabunge kwenda kutandika wananchi na kuwasumbua wananchi kipindi cha kupiga kura upande huo wa Ol Kalou. Unfortunately, some of those goons were cornered and beaten badly. Some of those goons nimekuambia kwamba were cornered, walitandikwa vibaya sana, na wanaeleza kwamba walipewa kazi na women rep wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau. Sasa wacha nikuulize Gen Z mwenzangu. Wacha nikuulize Gen Z mwenzangu. Atakana kwamba tunatafuta riziki, atakana kwamba tunatafuta kazi. Yaani unaitwa na mbunge uende kupewa kazi ya kutandika wananchi. Tuulizane tu ukweli. Unapewa kazi na mbunge uende kutandika wananchi. Cha kwanza kitu ambacho unapaswa kujua, huyu mbunge mwenye anakupea kazi wewe kijana, atakana kwamba amekupea 5,000 kwa siku, mtoto wake au watoto wake wengine wako Marekani, wengine wako wapi, wengine wako wametulia tu kwa nyumba wanakunywa juisi, huku wewe ukipepetwa kama gunia la makaa. Kindly, sijui iwapo hii kanda YouTube itatoa au itakataa, but hata ikikataa sitaki kujua, bora tu muweze kuona kila mpacho kilikuwa kinatendeka. Subscribe, angalia hii kanda jinsi ambavyo nitabadilisha kala, jinsi ambavyo walitandikwa mpaka wakasema kwamba ni Faith Gitau aliwatuma. Walivuliwa nguo, yani mpaka manhood iko nje.
Wewe ati umetoka wapi?
Kutoka Gatimu.
Wametoka Gatimu. Nani aliwatuma?
Na ujaribu uchanganye tena wewe.
Mwenye alituita
Si mwenye alitumwa na nani?
Kazi tuliambiwa ni Faith anapeana kazi.
Oh,
Faith Gitau.
Ulitumwa na Faith.
Eh, lakini si yeye alikuja direct.
No. Nani huyo aliwaita?
Huyo mwenye alituita mimi hata si
Wewe nikuje.
Si wa hiyo mbogi, nilipigiwa simu nikaambiwa wakatudanganya.
Si kazi ulienda na ukauliza.
Toka kwa
Wakatuambia ati tukienda hapo hivyo kwa hiyo gate tusipige mtu. Mtu akivote tunamwambia atoke aende. Atoke aende. Kutoka hapo watu wakienda, sisi tutatoka, wakimaliza kuvote tutoke tuende. Wakati sisi tuliona venye tukiwa tu hapo watu.
What William Ruto did in Ol Kalou is what he is going to do come next year 2027, kipindi cha uchaguzi mkuu, general election. Yaani tangia asubuhi wananchi wengi walipoonekana kwamba wamejitokeza kupiga kura, mtazamaji wangu, serikali ili deploy goons kuwatandika na kuwaumiza wananchi. Let me ask you, are we in Haiti? Je, tuko Haiti? Kipindi ambapo serikali inaamua kutuma wajambazi waende kutandika wananchi na kuwa intimidate eti kwamba wasijitokeze kwenda kupiga kura. Jamani, Yaani unajua, wacha nikupee updates jinsi ambavyo mambo yalikuwa tangia asubuhi. Serikali ilipoona kwamba wananchi wamejitokeza wengi, walianza kutumia wananchi shilingi 500 kwa simu kama transport waende kupiga kura. Ehe, eti kwamba bwana Mchina anawapenda, amewatumia 500 kama transport na mkumbuke. Hiyo haikutosha. Kutoka hapo wakaleta UDA agents karibu na wapiga kura wakiwa na pesa. At a certain video I did and I showed you Wakenya walimnyang'anya UDA agent 680,000 ambazo alikuwa anapeana, anakupea unaenda unapiga kura, lakini wananchi wakakataa, wakamnyang'anya pesa. There was a certain MP mwenye alikuwa juu ya gari anajaribu kuwahonga wananchi, wakakataa. Sasa UDA itatoa wapi kura? Maybe wanaweza wakaiba, lakini inaonekana wazi jinsi ambavyo mambo yalikuwa tangia asubuhi, na nimekueleza sababu kuu ambayo inafanya serikali inaunda goons, inatafuta majambazi, inaleta plain clothes officers ili kuharass na kufukuza wananchi, ni kwa sababu they want to create the perception that the ground loves William Ruto. Ladies and gentlemen, mimi kitu ambacho kinanishangaza kipindi ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, serikali hii imeamua kuterrorize wananchi, imeamua kusumbua wananchi tangia asubuhi mpaka jioni. Wananchi walijitokeza wengi maeneo ya saa 12 kupiga kura. Serikali ikatuma goons kudisrupt exercise nzima ya kupiga kura. Alafu ninaona mbuzi zingine zinasherehekea eti kwamba serikali haiwezi ikashindwa. Haiwezi ikashindwa kwa kutumia goons, mtazamaji wangu. In fact, wananchi wa Nyandarua Ol Kalou walikuwa soft kuelekea kwa hao vijana. Atakana kwamba mmewapea massage, damu imewatoka, mungewatandika, mungewaumiza, hata mungewatoa matumbo nje. Do not spare any goon. Goon ni mtu mwenye ametumwa kuenda kupiga Mkenya mwenzake. Msimpee amani, tandika yeye, umiza yeye, ng'oa yeye macho, ng'oa yeye meno. Ikifika kwa upande wa goons, mimi siwezi nikatetea, kwa sababu kijana mwenzangu mwenye yuko na akili timamu, mbona ukubali upewe shilingi 1000 uende kuumiza Wakenya wenzako? Huyu kiongozi mwenye anakupea 1000 uende kuterrorize Wakenya wenzako, watoto wake yeye maybe wako mashule, wengine wako Marekani wanajienjoy. Wewe unapewa pesa uende kutandika Mkenya mwenzako. In fact unapaswa kuuawa wewe, guni wewe.